Nilikueleza kabla tuingie hewani, Sakali, kwamba wakati ambapo nilikuwa nakuwa na utasikia tu watu wakisema kwamba lugha ya Kiswahili, jamani, hii lugha itakupeleka wapi? Wewe jua Kiingereza. Lugha ya Kiswahili inaonekana kana kwamba ni lugha ambayo ni hafifu, ni lugha ambayo haizungumziwi na watu wa heshima na watu ambao wanajijua. What do you have to say about that? Even the opportunities that are there within the Kiswahili language.
Nitaanza katika vyuo vikuu mbalimbali na hata vyuo vya wastani sasa hivi. Sasa hivi kuna kozi ambazo ni za Kiswahili hasa, kwamba wewe unamaliza kidato cha nne unaelekea katika chuo kikuu kusomea Kiswahili.
Yes.
Wewe sasa hivi Ann, mmoja wa watangazaji bora tu, unatumia lugha ya Kiswahili, kwamba mwisho wa siku Kiswahili ndicho kina kuletea riziki pale mezani.
Riziki, yes.
Ulivyosema, mimi mwenyewe mhariri na shughuli nzima za wanahabari Kiswahili. Kuna watafsiri wengi tu ambao wanatumia lugha ya Kiswahili kuweza kupata riziki mezani. Kuna waandishi, kuna wahadhiri, kuna waigizaji. Ni taaluma ambayo pale nyuma labda kulikuwa na dharau fulani na udunishwaji fulani, lakini sasa hivi unapozungumza Kiswahili kinakuja na hadhi yake.
Yes.
Na jana nilikuwa nazungumza na mmoja wa mabingwa wa lugha ya Kiswahili, Wallah bin Wallah, akawa ananiambia kwamba nyumba yake ambayo anayo mwenyewe analiita kasri, na ni kasri kweli, limetokana na Kiswahili Kubwa kweli.
Nyumba kubwa. Ameandika vitabu vya lugha ya Kiswahili.
Vitabu vingi, Kiswahili Mufti, Kamusi ya Karne ya 21 na kadhalika, na yeye ni mmoja tu miongoni mwa wengi. Najua wewe vile vile unavyoonekana hivi ni Kiswahili. Kwa hivyo mambo mazuri, Kiswahili, bila shaka.
Ni Kiswahili. All right.